Kongamano NYTV inawatangazia wanawake wote kongamano kubwa la moto wa uamsho lililoandaliwa na idara ya wanawake ya kanisa la TAG WWK.
Mwanamke anahitajika sana kujenga nyumba yake, na mwenye hekima atajenga nyumba yake. Na ni maombi yangu WWK iwe chombo cha Bwana cha kuwasaidia wanawake kupata hekima ya Mungu ya kuwawezesha kujenga nyumba zao. Haleluya.
Hii ni kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kongamano hili litafanyika ndani ya ukumbi wa CBC jijini Dodoma.
Bwana atakutana na haja zako unapokwenda mbele kwa mbele kwa ajili ya kuleta mapinduzi ya kiroho kwa taifa, kwa kanisa. Bwana atakuficha, Bwana atakutetea, Bwana ataonekana kwako.
Ada ya kongamano kwa siku zote 4 ni shilingi 67,000 tu za Kitanzania. Ratiba ya kufika ni kama ifuatavyo. Wajumbe wa bodi watafika tarehe 19, baraza la viongozi wa section ni tarehe 20 na wajumbe wote watafika tarehe 21 mwezi wa 6 2021. Ewe mama, ewe binti, usikose kongamano hili kubwa na la kipekee. Ni tarehe 22 hadi tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2021. Na wanawake wote mnakaribishwa.
Watazamaji wetu wa NYTV, leo nimepata fursa ya kufika nyumbani mwa mtumishi wa Mungu Mama Mavika, ambaye tutakwenda kuongea naye na pia utakwenda kufahamu mengi ambayo ulikuwa huyafahamu. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu ameendelea kunisaidia na kuniimarisha afya yangu na ustawi na amenisimamisha kumtumikia tena.
Ni kweli kabisa, nami ninaona jinsi ambavyo Mungu anaendelea kukuimarisha na kukutia nguvu kila itwapo leo.
Ndiyo.
Mama, wako wanaokutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV, na mimi binafsi nimekufahamu kwa miaka mingi ukiwa mwinjilisti machachari, na wanaokutazama wanafahamu hivyo kwamba wewe ni mwinjilisti machachari. Tufahamu kwa ufupi maisha yako ya utumishi tangu unaanza mpaka hapo ulikofikia.
Namshukuru Mungu aliniokoa toka mwaka 1988, tarehe 4 mwezi wa 9 niliombewa. Nina bahati sana na hao watumishi, unajua. Niliombewa na Askofu Swai, nikajazwa Roho Mtakatifu kwa mara yangu ya kwanza Kawe TAG.
Wapi? Kwa hiyo alikuwa Kawe TAG, sio Kinondoni.
Alikuja kuhubiri mchungaji mmoja anaitwa Ng'andu, kuhubiri mkutano wa Injili, lakini kwenye maombezi ya Jumapili wakashirikiana naye kwa ajili ya kutuombea.
Hongera sana.
Ndio.
Ndio.
Alafu nilipookoka tu kwa kweli, kule kujazwa Roho Mtakatifu nilibarikiwa sana. Nilitamani kuwa na njaa na kiu na mambo ya Mungu. Hilo Mungu alinisaidia sana. Siku ile ile ambayo nimeokoka nimejazwa Roho Mtakatifu, mimi nilikuwa Mkatoliki. Na mwaka tulikuwa tuna maadhimisho ya kutembeza sanamu ya Mama Bikira Maria. Ilikuwa kwangu kama wiki iliyopita tu hapo, nimepamba na maua na nini. Sasa nilipokutana na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa kweli nilikuwa kama kichaa. Nilipita kwenye ile timu yangu, maana pia nilikuwa kwenye jumuiya. Mimi kwenye mambo ya dini bado nilikuwa nina bidii hata huko kwenye Ukatoliki. Nilipita nyumba kwa nyumba nikasema, jamani, tunasemaga tuna Yesu, kumbe tulikuwa bado hatujamfikia. Nimekutana na Yesu leo, na mhubiri alikuwa amehubiri habari za Bikira Maria alipomzaa Yesu. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa napenda sana, nampenda Bikira Maria huyo na nimelelewa katika misingi hiyo. Sasa niliposikia habari za Bikira Maria na nikajazwa Roho Mtakatifu, nikasema nikawaambie na wenzangu. Nikawaeleza. Sasa kitu kimoja ambacho nilikuja kushangaa baada ya kukua, kumbe nilikuwa nakosea. Ninapowashuhudia nikamwambia mwenzenu nimeokoka, nampenda Yesu, tena ni mhubiri aliyekuwa amehubiri habari za Bikira Maria. Sasa na nimejaa ile Roho Mtakatifu tunayesemaga tunajazwa na tunapigwa hivi, kumbe kule sio kujazwa, kuna kujazwa na kubadilishwa na kunena kwa lugha na kuwa na furaha.
Isiyoweza kulinganishwa na kitu chochote. Sasa wakati nawashuhudia akasema haya nisikilizeni basi niwanene, nikaanza kunena rika la osi kalama. Wakanishangaa mpaka wengine walimwambia mume wangu mkeo amechanganyikiwa kwa sababu ya ile furaha. Nilikuwa nawashuhudia pia ni kilichonitokea ni nini na nena. Lakini ninachomshukuru Mungu katika uchanga huo huo wako watu waliookoka baadaye na wako wengi toka pale kambini jeshini. Baadaye nikaendelea kulelewa na kanisa langu. Mchungaji wangu wa kwanza alikuwa baba yangu Mchungaji Lukindo, alinilea akanifundisha, kwa sababu nilikuwa na njaa na kiu ya kumfahamu zaidi Mungu. Sikuwahi kukosa mafundisho, sikuwahi kukosa ibada, sikuwahi kukosa kile ambacho Mungu anawatumia watumishi wa Mungu wanahubiri pale madhabahuni. Muda sio mfupi tu, baada ya miezi mitatu nilichaguliwa kuwa kiongozi wa kanisa Shemasi. Kiongozi kanisa hilo la TAG.
Kanisa gani?
Sijawahi kuhama mimi, nimehama TAG baada ya kuitwa na Mungu kutumika.
Okay. TAG wapi?
Kawe.
Okay.
Basi nikawa kiongozi Shemasi. Muda mfupi tu nikawa katibu wa WWK. Na muda mfupi tu wa kanisa la mahali pamoja. Muda mfupi tena nikawa kiongozi wa WWK kanisa. Kwa hiyo nikawa ni kwa muda mfupi sana, kwa njia na kiwe Mungu akanipa double vyeo. Lakini kabla sijaendelea, kilichonisaidia mimi kumpenda Yesu, kulikuwa kuna mama mmoja ama anaitwa Mama James ya Mungu. Mama yule na binti yake mdogo wake alikuwa anaitwa Hilda, Mama Mwasumbwe sasa hivi. Waliishi maisha ya kumtambulisha Kristo. Waliishi maisha niliyoyatamani. Kwa hiyo kwa ajili ya ushuhuda wa maisha ya utakatifu wa wale wakina mama, Mungu alinisaidia kupitia neema hiyo, nikaokolewa. Baada ya kuokolewa kama nilivyokuambia, kwenye nikaanza utumishi huo. Baadaye muda mfupi kiongozi wa jimbo. Muda mfupi tena nilikuwa katibu wa jimbo kipindi hiki. Miaka iliyofuatia kwa kweli nimekuwa kiongozi wa jimbo muda mrefu.
Ukiwa katika jimbo gani?
Lilikuwa jimbo la kwanza, jimbo la Mashariki ambalo lilikuwa ni moja ambalo lilikuwa linaunganisha Zanzibar, Mtwara, Dar es Salaam pamoja na mpakani kati ya Morogoro na Ngerengere ilikuwa bado ni ya kwetu pia.
Hilo lote ni jimbo moja.
Jimbo moja.
Na idadi ya wanawake walikuwa ni wengi au walikuwa bado hawajaongezeka?
Walikuwa wanaongezeka kwa kweli, walikuwa wengi, lakini japokuwa siku hizi wamezidi, lakini kitu ambacho naweza tu nikasema kwa ajili ya ushuhuda wa kusaidia na wengine na kujitambua sisi wenyewe wapi tulipo. Tulikuwa ni wanawake ambao si wengi sana, lakini tulikuwa na wingi wa nguvu za Mungu, wingi wa njaa na kiu ya kumtumikia Mungu. Kwenye pochi zetu tulipokuwa tunatembea tulikuwa na trucks, sio wanja wala vipodozi, sio dhambi, lakini sasa hivi tumemezwa sana tabia za kimwili, japokuwa wanawake ndio wako wengi, lakini bado tunamwamini Mungu. Tukiendelea kuombeana tutarudi kuwa na wanawake wengi kiroho na kimwili pia.
Kongamano, kongamano. NYTV inawatangazia wanawake wote kongamano kubwa la moto wa uamsho lililoandaliwa na idara ya wanawake ya kanisa la TAG WWK.
Mwanamke anahitajika sana kujenga nyumba yake, na mwenye hekima atajenga nyumba yake. Na ni maombi yangu WWK iwe chombo cha Bwana cha kuwasaidia wanawake kupata hekima ya Mungu ya kuwawezesha kujenga nyumba zao. Haleluya.
Hii ni kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kongamano hili litafanyika ndani ya ukumbi wa CBC jijini Dodoma.
Bwana atakutana na haja zako unapokwenda mbele kwa mbele kwa ajili ya kuleta mapinduzi ya kiroho kwa taifa, kwa kanisa. Bwana atakuficha, Bwana atakutetea, Bwana ataonekana kwako.
Ada ya kongamano kwa siku zote nne ni shilingi 67,000 tu za Kitanzania. Ratiba ya kufika ni kama ifuatavyo. Wajumbe wa bodi watafika tarehe 19, baraza la viongozi wa section ni tarehe 20 na wajumbe wote watafika tarehe 21 mwezi wa 6 2021. Ewe mama, ewe binti, usikose kongamano hili kubwa na la kipekee. Ni tarehe 22 hadi tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2021. Na wanawake wote mnakaribishwa.
Huyu Yesu hajawahi shindwa, hajawahi.
Asante mwanangu.
Mama, una watoto wangapi?
Nina watoto watano.
Okay. Familia yako yote wameokoka?
Wanamfahamu Yesu. Ninao watoto watano ambao wawili hawa wamezaliwa kwenye wokovu. Hao wengine watatu walikuwa hawajazaliwa kwenye wokovu. Lakini wote wanamjua Mungu na wamekuwa ni watoto wa ajabu sana. Wamenitia moyo, wamekuwa pamoja na mimi katika utumishi, wamekuwa pamoja na mimi katika mapito na mateso mbalimbali niliyopitia. Na ninapowashukuru wanasema, mama, ni matunda ya malezi yako mwenyewe ambayo Mungu alikuongoza kutulea kumjua Mungu. Na hata mwingine jana alikuwa wananitia moyo, anatumia ujumbe, mama endelea mbele. Jana nilikuwa na kikao kanisani pale, lakini kwa na udhaifu sikwenda. Hilo liliwagusa watoto likawaumiza. Lakini mmoja kanitumia akasema, mama, soma nani Kutoka 33 mstari wa 14 kwamba Mungu alimwambia Musa, nitakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Likaniinua sana. Nikaniinua sana. Mungu ni mwaminifu, amenisaidia kuwa na watumishi wenzangu, watoto wangu. Na mimi nimekuwa ninamlilia Mungu kwamba Mungu, Yoshua alifika mahali akasema yeye na watu wa nyumbani mwake watamtumikia Mungu. Kwa hiyo huko nyuma wakati naona bado watoto wangu hawajasimama vizuri, nilikuwa na kilio hicho. Lakini kwa hao wawili ambao nao walikuwa hawajasimama vizuri, nikamkumbusha Mungu. Tulikuwa tunafundisha somo siku moja za malezi ya watoto. Na kama nilivyokuambia, mimi nilikuwa na njaa na kiu ya kujifunza na kutii na kutenda. Sasa mchungaji Munisi ambaye sasa ndo alikuwa baba yangu baada ya kuondoka Lukindo, alikuwa kwenye semina ya wanawake, akafundisha somo la malezi ya watoto. Akawa anasema, waambie hata mtoto wako hata kama yuko tumboni, mwambie neno la Mungu atasikia. Na nilikuwa nikifanya hivyo. Ni kweli namshukuru Mungu, maneno yale yalizaa, yalitenda kazi. Walipokuwa wamefikia umri wa kukua na kwenda shule, sikutaka kuwapeleka shule nyingine zozote isipokuwa shule ya Askofu Shoo, kama unaifahamu, iko Kilimanjaro pale New Life Foundation. Pale nia yangu kweli ilikuwa wakajifunze shule ambayo watafundishwa neno la Mungu la kweli. Na Mungu alinisaidia wote wakamaliza pale. Mmoja alimaliza mpaka form 6, Victor, ambaye namshukuru Mungu kama kuna mwaka uliwahi kusikia kwamba amefaulu vizuri, ameongoza hesabu Tanzania nzima. Na sasa hivi ninavyozungumza, Mungu alimpa neema kwenda kusoma Marekani, amemaliza masomo ya engineer, sasa bado anafanya kazi huko, hajarudi bado.
Hongera sana.
Alafu huyu wa mwingine mwenzake pia ambaye niliwapeleka wote, kamaliza chuo kikuu degree ya uchumi, ni kwa sababu ya Mungu. Mwingine mtoto wangu wa kwanza ni mtumishi wa Mungu, ni shemasi kanisani kwangu.
Hongera sana.
Pia ni mwalimu wa watoto na anafundisha vizuri, anawapenda watoto, ila ni mkali kwa habari ya dhambi.
Amen.
Ni mkali.
Kanisa lako liko wapi mama?
Liko mahali fulani panaitwa Chemchemi Kulangwa, nyuma yako hapa mbele kule kama kuna kilomita 3 kutoka hapa nyumbani kwangu.
Okay.
Ndio.
Na huduma kanisani una mchungaji msaidizi au wewe ndo mwenyewe mchungaji kiongozi?
Hapana, ni mimi mwenyewe bado sijatujawa na nguvu ya kuwa na mchungaji msaidizi, kwa sababu bado kanisa letu kwa ajili ya mapito niliyopita limechelewa kidogo kukua.
Lina washirika wangapi?
Sasa hii imefika kama 60 hivi.
Bado si wachache, 60 bado ni wengi.
Ndio.
Mama, tufahamu kama jinsi ambavyo nimeeleza kwamba wengi wanakufahamu kama mwinjilisti machachari sana, na tumeona kwamba umepata tatizo na tungependa kufahamu hii tatizo ulilipata lini mpaka sasa?
Hili tatizo nililipata mwaka 2016 baada tu ya kuanza huduma Kulangwa, lakini nikatambua kwamba ni vita ya utumishi.